Mlango wa 16 mstari wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa kwanza.
inasemaje? Mstari wa 1 unasemaje?
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo hivyo. Ina maana kwamba tunapokuwa kanisani kwenye kazi ya Mungu, tunapaswa kuifanya kazi ya Mungu katika hali ya kuchangia, kwa sababu mtu mmoja hawezi kulisimamisha kanisa peke yake.
Sawa. Sawa. Okay.
Sisi tukiwa kama kondoo au washirika, kwa mfano wa mlango mzuri, tunapaswa sisi kulisimamisha kanisa katika roho na kweli.
Ndio.
Kama mmoja akileta kitabu, mwingine alete kitu kingine ambacho ataongozwa na Roho wa Mungu kuleta, ili kanisa la Mungu liweze kusimama.
Pointi yako inahusianaje na kuchochea?
Pointi yangu inahusiana na kuchochea kwa habari ya karama ulionayo ndani yako.
Ndio.
Kwa mfano, kama wewe karama yako ni maombi, inapaswa uichochee ile karama iliyoko ndani yako.
Kule amesema kuchangia. Kule amesema kwa habari ya nini changizo la watakatifu.
Katika Wakorinto inasema katika habari ya changizo.
Inahusiana. Changizo.
Ndiyo. Katika hiyo changizo ni kuchangia.
Linahusianaje na kuchochea? Yaani mimi nataka uniunganishie, wewe ni mwalimu. Niunganishie kuchangia na kuchochea.
Kuchangia ni katika ile hali ya kuchangia jambo ambalo linahitajika katika nyumba ya Mungu.
Na kuchochea.
Kuchochea ni kuchochea katika maombi, kwa sababu unaweza ukachangia lakini usichochee.
Okay.
Unaweza ukaleta kitu ukakiweka hapo lakini hujakifanya katika ile hali ya kuchochea kionekane katika uhalisia.
Okay.
Lakini kwenye changizo ni unachangiza.
Tuombe, tuimbe wimbo huu. Chochea, chochea karama yako, chochea, chochea.
Chochea karama yako, chochea. Chochea karama yako, chochea.
Imba. Chochea.
Chochea karama yako, chochea.
Amen, amen. Sawa. Aha, kuna kitu ambacho naona tunakikwepa. Andika kitabu cha kwanza cha leo kinasemaje? Wewe umeshaenda kuchungulia, ndio maana unanyosha mkono. Mpe. Ehe. Ehe. Atoki mtu hapa bila kuelewa. Wakati tuko chuo kikuu tulimuita mbunge mmoja, alikuwa ni tajiri mkubwa sana Tanzania, alikuwa anaitwa Nimrod Mkono. Vijana tunataka hela zetu, tunataka. Mzee yule alikuwa ni mjasiri, serikali yote imeogopa kuja chuo kikuu.